Je, unajua ni jinsi gani huwa naziedit reels zangu? So kuna hii app moja ambayo ni nzuri sana. Actually ziko mbili ambazo I preferably use. App moja inaitwa VN, alafu app nyingine inaitwa CapCut na ni free. Kuna ambao ni free, zote zinaingia kwenye Mac na zinaingia pia kwenye PC. Actually recently ndo nimegundua kwamba zinaingia kwenye computer. Nilikuwa najua ni kwenye simu tu kwa sababu mwanzo nilikuwa nazitengeneza kwenye simu. So it's easier kwenye simu kwa sababu unakuwa usha upload picha zako kwenye simu na nini. But now kwa sababu nimeinvest muda mwingi kushoot pia video ambayo ni high quality, nakuwa nataka nizifanyie pia kwenye computer kwa sababu inakuwa quicker since material yote inakuwa ipo kwenye computer. So kuna VN, kuna CapCut. Ni app nzuri sana. So for example kwa VN iko kama ni kama editing program kabisa, sema it's easier, ni rahisi na ina presets nyingi ambazo kwa kama unataka kufanya haraka haraka uupload, it's easier. So na import material zangu hapa, unaweza kuona hii sehemu ya stock ndipo unapoweka material, just drag and drop. Kisha drop hapa, unachagua size ambayo unataka reel yako ionekane. So for me, kwa sababu tunatumia kwenye sim reels na tunataka ijae kwenye screen, we use 9 by 16 ratio. And then after that unachukua video, drag it, drop kwenye timeline. Ukisha drop kwenye timeline, sasa unaona video hii ni kubwa, so ni ndogo kwenye size. So what I'll do is drag it mpaka ijae kwenye nani yangu, frame yangu kama hivi, and then nita import na picha ambayo originally nitaka nionyeshe kwamba before picha sijaipiga na baada ya kupiga picha. Drag it, drop it here. So I have the image. Image now nitai drag iwe ijae kwa sababu that's the intention. So like this. So I have my image. Let me balance it kidogo. That. And then coming back to the video, nataka iwe pale ambako nilikuwa naiona ni picha yangu. So my picture was somewhere hapa. So I do this. This is what I want. Na split, inaikata video, nachagua ile ambayo sitaki naiondoa. So now my clip will be this. Nitaonyesha fixing her hair and then chap, the image inakuja inaingia. So that's it. The other thing you can do, unaweza ukaongeza audio, but for this one nafikiri nitaiacha tu hivi and then nitaenda kuiapply kule kwenye Instagram ili niweze kuionyesha, ili nitumie audio ya kwenye Instagram ambazo zina trend. So audio actually unaweza ukaiimport tu hapa, uka drag and drop the audio, and then afterwards what you'll do, if now you can play, you can see it goes this way, fixing her hair, and then that happens. So baada ya hapo kuna vitu vingine unaweza ukaongeza like adding, unaweza ukaweka effects kama hizi za transition, like kama hii mfano, umeona? So kuna vitu tofauti tofauti unaweza ukaweka and then vikawa na kitu cha ziada kwenye reel yako. So after that utasema export. I'll choose where I want it to go, kama ni kwenye folder ambayo umetengeneza mwenyewe specific, and then I'll go to export. And ukisha export, you go and view your video, utaiona imekamilika kama ulivyokuwa unataka, then you can upload it on Instagram.